Kuharamishwa wakati wa kushikika. Amesema Ibn Abdussalam, amrehemu Mwenyezi Mungu, katika Qawaidi al-Ahkam, kunajuzu kufanya dawa kwa najis akitopata kilicho tahara kinachosimama mahali pake, kwa kwamba maslahi ya afya na kusalimika ni makamilifu zaidi kuliko maslahi ya kujiepusha na najis. Amesema Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi, hakika si mengineye kumejuzu kufanya dawa kwa najis akitopata kilicho tahara kinachosimama mahali pake, akikipata iwe haramu nafsi pasi na makindano. Na tuendapo juu ya maneno ya Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi, linachukuliwa neno lake sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu hakujalia kupona kwenu katika ambacho ameharamisha juu yenu, basi hiyo ni haramu wakati wa kupatikana kisichokuwa hicho, na si haramu kikitopatikana kisichokuwa hicho. Intahal majmuu. Ukadhihiri kwa hilo kwamba kazi ya upasuaji kwa kupandikiza viungo hivyo ni yenye kufaa wakati wa kutowezekana isiyokuwa kazi hiyo. Hakika wameivua tembo kwa kuharamishwa kwake kwa msemo ulio waziwazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Muhadhara wa kupandikiza viungo vya nguruwe katika kiwiliwili cha mwanadamu kijana kukamilisha. Kwa ujumla ni kwamba asli ya kupandikiza viungo vya nguruwe katika kiwiliwili cha mwanadamu ni haramu, kwa sababu inaingia katika kufanya dawa kwa najisi, sababu nguruwe ni najisi. Ila ni kwamba yatakikana kuhesabiwa kwamba ni katika dharura.
إنا لنا عينا سمت من نورها بشرى لنا، إنا لنا عينا سمت من نورها، من مائها صافي يزول.